Joyce Jepkoskei amekamilisha matembezi yake ya kilomita 922 kutoka Malaba hadi Mombasa baada ya kuanza safari hiyo tarehe 17 mwezi Januari, akitembea kwa jumla ya siku 32. Akizungumza na meza yetu ya habari, Jepkoskei amesema alichukua jukumu hilo ili kulalamikia dhuluma wanazopitia madereva, hususan wale wa masafa marefu ambao hufanya kazi kwa muda mrefu bila mapumziko huku wakipewa kipato kidogo.
Ndio maana nikasema hapana, hii pali imefikia hapana. Maanake ukiona afya ya dereva haiko sawa, ukiona vile anafanya kazi haiko sawa, masaa ya kufanya kazi haiko sawa. Sasa unapata wakati mwingi dereva analaumiwa, lakini sasa hawajawahi jua shida ya dereva ni nini, ama kwa nini hii lawama inakuja kwa dereva nini, lakini watu wanakuwa wepesi kwa kulaumu dereva pasipo kujua shida yake. Ndio maana nikajitokeza kama mama nikasema hapana, wacha nitumie wakati wangu ili kueleza sauti ya dereva, angalau nimtetee dereva, angalau nitoe sauti ya dereva. Ndio maana nikajitokeza hili zoezi nilianza tarehe 17 Januari mpaka hivi sasa nikienda kukamilisha. Nimekuwa nikitembea peke yangu, sikupata mtu wa kutembea naye. Na katika ile safari nilichukulia kwamba, manake nilijaribu hata mahali pa kwenda hospitali, hakuna mtu alijitokeza. Unajua dereva ni mtu amedharauliwa sana. Na hata wakati unapojisema wewe uko katika maisha ya dereva, unadharauliwa, unaonekana kana kuwa akili yako haiko sawa.
Jepkoskei aidha amemhimiza Rais William Ruto kuingilia kati na kuhakikisha hali ya madereva inashughulikiwa kuanzia mshahara na haki zao za kikazi.
Serikali yetu ni, kwa kiongozi wetu president wetu Dr. Samoei Ruto, langu kikubwa ama kilio changu kikubwa, ninaomba president wetu wa nchi yetu tukufu la Kenya, ninajua wewe ni mlezi, wewe ni baba, wewe unajali watu wako. Naomba leo hii sauti ikasikika ikafika kwako. Ninaomba tafadhali kiongozi wetu, president wetu wa nchi yetu ya Kenya, angalia maisha ya dereva. Manake maisha ya dereva inapoimarika, kwingi kutaimarika. Dereva amebeba mzigo mkubwa sana. Utamwona ni peke yake yako kwa gari, lakini ile mzigo amebeba ni kubwa. Amebeba jamii yake, amebeba wenye wanamtegemea, wafanyibiashara. Ile hiyo gari moja ikitoka inalisha zaidi ya watu 10. Manake kuna pale mwenye anachunga gari, kuna mwenye anasafisha nguo, kuna mhudumu maybe wa kuosha pale choo, huyu dereva ataingia hotelini, mama mboga. Yani amebeba jinsi vile unavyoona hiyo container ni nzito ama hiyo container ni kubwa, basi ile tatizo yenye amebeba ni zaidi ya hiyo container.
Kwa upande wake, Mohamed Bahero, mwanzilishi wa muungano wa madereva wa masafa marefu nchini, alimkaribisha Joyce katika eneo la Mazeras. Amempongeza kwa ujasiri wake huku akiungana naye katika kutetea madhila yanayopitia madereva.
Mambo yote ambayo tunayafanya hapa sasa ni kwa sababu ya huyu madam ametoka miezi, amechukua kutoka Malaba mpaka hapa. Ni jambo la ajabu sana. Hakuna mwingine ambaye aliwahi kufanya kitu kama hiyo. Hata hakuna mwanamume yote ambaye anaweza kusimama akasimama kama hivi, kwa sababu ya nani? Ya dereva. Kweli madereva wana shida kama anavyozungumza. Hata mimi mwenyewe nilikuwa ni dereva mpaka hivi sasa nimepumzika tu. Madereva wana shida ya hali ya juu sana, na shida kubwa kabisa muungano wa madereva ndio haupatikani. Kwa sababu ya nini? Hawapelekwi kisawasawa.
Roman Waema ni mwenyekiti wa muungano wa madereva wa masafa marefu, amemhimiza Rais Ruto kuanzisha uchunguzi kuhusiana na viongozi wa muungano wa madereva wa masafa marefu, akisema ni sharti kuwa na mabadiliko ili kushughulikia matatizo yanayokuwakumba madereva.
Nimeshangazwa sana na kisa cha huyu mama kutembea hizo kilomita ambapo kwa kweli inahitaji ujasiri. Ametembea njia ambazo zina wakora na ametembea njia ambazo zina wanyama, na Mwenyezi Mungu amemlinda kuweza kutembea hizo kilomita 922 kutoka Malaba hadi mahali tulipo kwa sasa hivi, mahali tunapoanzia huu msafara. Na sisi kama madereva tumekuja kujumuika na yeye ili tuwe pamoja naye katika huu msafara. Ameongea kuhusu matatizo ya madereva, ambapo kwa kweli matatizo ya madereva yako licha ya kwamba serikali ilipeana chama cha madereva. Chama hiki kimebakia tu na watu 129 kwa sababu ya uongozi mbaya, kwamba madereva wanataka mabadiliko, na hata katika sheria hakuna mtu Ambaye anaweza kukaa kwa chama zaidi ya miaka 19 bila kubadilishwa. Na ndio naona bana hapo imeandikwa "Stop the malfeasance", eh? Stop the malfeasance. Tuhakikishe haki za wafanyikazi zinapatikana. Kwa hivyo tunataka haki za wafanyikazi zipatikane, na tunaomba ofisi husika iache mambo ya dilly-dallying kwa sababu hii hali imekuwa hatari. Na vile vile tunamuomba president wa nchi hii aweze kuchunguza hiyo ofisi ya msajili wa vyama vya wafanyikazi, ni kitu gani ambacho kinaendelea hapo katika kiwango ya kwamba hata wale wanaambiwa wamechaguliwa ni watu ambao wako zaidi ya miaka 80, 70, na hali kuna vijana ambao wako na ninio ya uongozi na hawapati ile nafasi kuonyesha vipawa vyao.
Jacobo Baraza ni dereva wa masafa marefu.
Nimefanya kazi mingi ya udereva, nimeenda ka nchi mingi, lakini hapa Kenya nilikuwa naomba rais wetu Ruto, kama anatusikia, uangalie madereva wa Kenya wanalia vipi. Kwa hivyo hata yeye akifanya kampeni akakuwa rais, dereva ndiye alikuwa anambeba. Hata sasa hivi penye anakaa, dereva ndiye alikuwa anambeba.
Nikiripotia Bandari TV, mimi ni Ramadhan Nyae.